Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend kwa mtandaoni. E bwana, tupo na Ibraah pamoja na madada Fahyvanny. Unajua bana, naanza kuhisi kitu fulani ambacho kinaenda kutokea kati ya watu wa Konde Gang pamoja na mwanadada Fahyvanny ambaye ni mzazi mwenzie na Rayvanny, mwanamke ambaye ameachika au ameachana muda sio mrefu, unaweza kusema kama almost kama vile miezi 5 hivi ameachana, lakini sasa hivi ndo anaongelewa sana kwa sababu Paula anampiga matukio, Rayvanny anakuwa anaonyesha mapicha picha ma video tofauti tofauti akiwa na mpenzi wake mpya ambaye ni Paula, wanaenjoy. Kwa hiyo dada huyu wanakuwa anapata kiwewe kule aliko, anaumia. Sasa Konde Gang inaonekana kuna kitu ambacho wanataka kukifanya kwa mwanadada huyu Fahyvanny. Alianza H Baba. H Baba mpaka sasa hivi sio kwamba kaacha, H Baba bado anaendelea kuwa na mposti mdada huyu Fahyma. Sio mara moja, ni zaidi. Yani maanake toka Rayvanny ameweza kuonekana yupo public ameweza kumtangaza mwanadada huyu Paula kwamba ndo mpenzi wake official, vitu kama vile. H Baba naye pia akawa anaanza kuwa na posti picha ya mwanadada Fahyma. Sasa ilikuwa ya H Baba zetu tushawaletea. H Baba alikuwa anamposti mara kwa mara vitu kama vile, anamsifia umependeza, umetokelezea, umependeza, vitu kama vile we ni mzuri nini. Sasa imerudi tena kwa Ibraah. Nakumbuka kipindi nawaletea story ya H Baba kumposti, watu wakasema kwamba Ibraah mchukue Fahyvanny ambao ni ex wa Rayvanny, alafu Diamond nani sorry Harmonize akamchukue mwanamke wa Diamond ambaye alikuwa ni Tanasha Donna Oketch. Umeona? Kwa hiyo sasa tunaanza kuona yale ambayo yalikuwa yanaongelewa yanaanza kutimia. Kwa hiyo huenda Ibraah akamchukua mdada huyu Fahyvanny kwa sababu yeye pia ameweza kumposti mwanadada Fahyma au Fahyvanny ex wa Rayvanny, mama yake Jaden ambao wamempata akiwa na Rayvanny. Yeye kutoka sasa Instagram kule kwenye story aliweza kumposti na kuita, alimposti picha hiyo ya Fahyvanny na kuandika kwamba Mama Jaden. Baada ya kuandika hivyo, naona peji moja hapa ya Umbea ilikuwa imechukua na kuja kuposti na kusema ye jamani, amkeni amkeni, kumekucha, mambo ni mazito, amkeni kumekucha, mambo ni mazito. Kuna nini tena kimetokea kwa watu hawa? Huyu anasema kwamba wai kwanza hata hawaendani. Huyu anasema kwamba du jamani, mambo ni mazito, lakini hawa watu hawaendani. Kwanza Ibraah ni kazidi ufupi, ni mfupi sana lakini Konde Gang wameona hawaongelewi, ikabidi watafute kiki ya kuweza kuongelewa. Wameamua kumchokoza dada wa watu na katulia zake, ila kwa kweli Fahyma nitamdharau sana mpaka kufa endapo ataanza kutoka na kijana Ibraah. Sasa utamdharauje wakati huwezi jua bana? Jua sometime nishie kuongea kwamba sasa hivi Fahyma alikuwa ameshazoea kuwa anahudhuria kwenye mapati ya Wasafi, party ma event ya wale ya Wasafi manini nini, mara na launch kitu gani, naye anakuwepo akiwa na Rayvanny sehemu fulani, na yani maana yake anakuwa ni mwanafamilia wa WCB. Kwa sasa hivi Rayvanny yupo na mwanamke mwingine ambaye ni Paula. Kwa zile mialiko zote ambazo alikuwa anazipata Fahyma alikuwa anazipata Paula. Kwa sasa Fahyvanny anakuwa hana nafasi tena WCB pale, anakuwa tu ni mtu wa kawaida WCB. Kwa kinachofuata sasa anatafuta sehemu ya kwenda naye atulie ili apate au anaongelewa, yani naye asiwe asipoe asikatika kwenye midomo ya watu. Unajua endapo taendelea hivi itafikia pointi Fahyvanny atakuwa hasikiki, kwa sababu huenda leo kwa anampa kiki sana anaongelewa alikuwa ni Rayvanny. Sasa akisema tu atulie, asiwe na mahusiano mapya au asiwe na mtu ambaye naye ni mtu wa kiki, hatasikika, ataonekana tu ni mtu wa kawaida sana. Alafu kumbukeni na biashara zake. Biashara zake zinategemea jina lake alilonalo. Sasa jina likishafubaa likashindwa tena kung'aa, halionekani, maana yake atakuwa ni mtu ambaye ni wa chini sana, atakuwa anaonekana bado, yani zile unajua unaweza kupost hata watu wasema ah, siku hizi ashagaishiwa huyu, hata hataki kwenda kufuatilia page yake, unaona vitu kama vile. Kwa hiyo ndio maana huenda ameamua kujisogeza kwenye Konde Gang ili kuweza kuboost na yeye career yake endelee yani ile jina lake endelee kubaki pale pale, jina liendelee kuonekana kwa mtandao. Wanasema kwamba Fahyvanny akitoka na mmoja wapo kati ya kundi hilo la Konde Gang asifikiri anamkomoa Rayvanny, bali anajidhalilisha yeye mwenyewe. Wanasema kwamba huyu naye ana force kick, yani anatamani kweli apambanishwe na Vanny Boy, lakini watu hawataki kuelewa. Haka toto haka ka Ibraah kanapenda kick sana, kataka ongelewe na Rayvanny. Wanasema kwamba jamani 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 jamani, Insta simama nivae barakoa, mambo ni mazito sana. Wanasema kwamba hivi kaka, sikatoa amapiano imeishia wapi jamani? Wanasema kwamba anatafuta njia kurudi mjini.
Hawa watu wa Konde Gang wamesaurika, wanatafuta kiki tu. Wanasema kwamba ngoma draw, sema wanaendana sana kiukweli. Wanasema kwamba wanapendana, watu wa Konde Gang wanapenda kiki hawa, du, hapana. Wanasema kwamba mpumbavu naye huyo Fahyma anakubali kutumika kwa vitu vya ajabu ajabu, aache upuzi bana, sisi tunamheshimu, aache kujionyesha na kujizalilisha kiasi hicho. Huyu anasema kwamba mwingine akaja kusema kwamba mimi kwa nachukia watu wa Konde Gang wanapenda kuongelewa kweli. Watu manake wanaona watu wa Konde Gang wanafanya kwa makusudi ili waweze kuongelewa. Sio kwamba huyu Ibraah anataka kujifananisha na Rayvanny, anajiona yupo sawa naye kwa akili zake, ila Fahyma si maji yake kama huyu anavyofikiria. Wanasema kwamba akamdharau Rayvanny aliyemkataa, akawaza Ibraah kwamba kamdharau Rayvanny aliyemkataa akawaza Ibraah song atamchukua. Okay, sijui anamaanisha nini. Wanasema kwamba anataka amkomoe nani aende zake Konde Gang akatumiwe kama ndoo. Jamani, wanasema kwamba acha mambo ya kima. Jamani, watu mbona mnatukana jamani, ni hatari. Mwingine anasema kwamba Fahyma hawezi kuwa na huyo kijana, mimi naambieni, au ni kiki tu watu wa Harmonize, mimi nawafahamu. Wanasema kwamba hata wasipoendana Mungu amepitisha, wewe nani usikubali matokeo, mwacheni fyangu jamani, mbona nchi ya pili haijaendana hatusemi. Wanasema kwamba wewe unataka akampungu jamani. Wanasema kwamba one love, one love jamani, mimi nataka wawe wote. Wanasema kwamba hapo wanataka kutengeneza kiki ili sweet video ibume. Wanasema kwamba huyu kamzalilisha sana Nana, lakini jamani. Anasema WCB Jiraz, mkiona cha nini wenzako wanasema kwamba tutakipata lini. Kwa hiyo sasa hivi mtoto kapata wa kumtuliza moyo, acha atulie kijana watu. Anasema kwamba uko sahihi kaka, kutumia nafasi hii na tumia nafasi yako kuweza kujimilikisha mtoto mzuri kama huyo na ufaidi yaliyomo. Anasema kwamba kwa hiyo ulitaka watu wanaandika alafu we mwenyewe huwezi kukaa siku nzima bila kumwongelea Harmonize na watu wake. Mkaa kimya kwa kutulia, we mpuzi mkubwa wewe uliandika posti hii. Unasema kwamba Ibraah mpaka sasa ananuka jasho la kwapa kabisa. Huyo dada akitaka awe dem, wakitaa atembee na Ibraah, akishatembea naye basi na ustaa ndo unakuwa umeishia hapo. Kwa asijichanganye kabisa Rayvanny kutembea na Ibraah, bado sana hawajajielewa. Jamani, watu na maneno, lakini ndio hivyo. Hiyo ni habari ambayo imetufikia na sasa hivi naona ina trend sana mtandaoni kwamba Ibraah naye ameamua kumposti. Watu wanasema kwamba huenda kuna kitu ambacho kinaendelea kati yao, huenda kuna makubaliano fulani ambayo anataka kuyafanya, we never, hatujui chochote. Basi sisi tunasema kwamba tusubiri tuone itakuwaje.